Viewers, welcome again to my vlog. This is Masindezi. If this is your first time to watch my videos, please don't forget to subscribe. And if you are a returning viewer and subscriber, don't forget to share this video, give it a like, and keep watching my videos. Today I want to show you something which is very interesting. I want to show the really natural features, the features which are found around this place. Do you see that mountain there? That mountain. That is a biggest mountain around this place. The mountain is called Mount Rungwe, and surrounding it are the peaks of that mountain. So that is where I'm going. That is where I am going. I want to show you what is around that place. I've been told that it is a place with a lot of natural features, plenty of animals, natural vegetation, a lot of things. And in a few description, that is a volcanic mountain, but it is dormant. It has been extinct. It is not active. So that once a time was active. The volcano around that mountain was active. So that is a volcanic mountain, but which is not active. So that is where I'm going to show you. So viewers, as I told you, this is Masindezi, and the mountain which you see behind me, that is Mountain Rungwe, and that is what I'm going to show you. I'm not sure if you can see clearer this video because the camera is facing the sun, and I've given the sun my back. So perhaps if I keep this way, you will see me, you can see me clearly. Kwa hiyo watazamaji, hapo ndipo ninaenda kwenye huo mlima kama nilivyoeleza, huko ndiko ninakoenda kuwaonesha kinachopatikana kule. Kwa hiyo naomba uambatane nami, usiende mbali, kuwa nami mpaka tutakapofika kule na baadhi ya vitu ambavyo nitawaonesheni njiani. Kwa hiyo hebu tuambatane pamoja. Barabara ndo hii hapa, tunaianza safari yetu hapa. So let us, I told you that I'm going to visit Mount Rungwe, Rungwe Mountain. So these are the offices. Hizi ni ofisi za hifadhi ya TANAPA Mlimani Rungwe. Niko na guide hapa. This is my guide. Yeah, hapa tumechukuliwa tujua tusoma sasa. Niko na guide wangu hapa, labda ajitambulisha anaitwa nani?
Mimi naitwa Zawadi Nasoro Sihumbo, mkazi wa kijiji cha Chokula kwenye hifadhi ya mali asili Mlima Rungwe.
Sawa sawa. Okay. Sasa ndugu, labda kabla hatujaingia ndani huko, unaweza labda ukatupa mawili matatu vivutio vilivyopo huko ndani ya mlima, kwa sababu hii video wataitazama watu mpaka wako Ulaya, watu wako Mwanza watatamani kuja kutembea Mlima Rungwe.
Okay.
Labda kwa kifupi tupate tu vivutio vichache kabla hatujafika huko tunavyoenda kuvishuhudia huko.
Okay. Asante. Nashukuru kuambia kwanza karibu kwa sababu ni Mlima Rungwe mwenye hifadhi nzuri.
Sawa sawa.
Moja, kuna mnyama anaitwa kipunji.
Mnyama anaitwa kipunje.
Kipunji.
Ndio.
Huyo mnyama amegunduliwa katika ulimwengu ni sehemu ya tatu katika Mlima Rungwe. Ni mnyama wa kipekee ambaye yuko ndani ya hifadhi, ambaye ni kivutio kikubwa
Sawa sawa.
katika Mlima Rungwe. Pili, kuna wanyama kama minde,
Minde.
kuna wanyama kama kolobasi, kuna mnyama ambaye ni ana rangi ya kupendeza, alafu kuna digidigi, kuna nguruwe, kuna nyani wa kinani hawa, sawa, na wengineo wapo wanyama wengi.
Okay. Digidigi. Nguruwe pori wale. Okay, tukiacha upande wa wanyama, upande sasa wa vitu vya asili, tunaposema sasa Labda miti, mito. Kuna mito huko?
Ipo.
Uoto, yani namaanisha uoto wa asili.
Ndio. Mito ipo ambayo inailea hifadhi ya msitu wa Mlima Rungwe, ndio unaolea ndani ya wilaya ya Rungwe pamoja na wilaya ya Kyela kwa ajili ya hifadhi ya Mlima Rungwe,
Mito ipo Sawa sawa. Yeah. Maana tunazungumzia safu za Mlima Rungwe.
za Mlima Rungwe mpaka mlima nani ule wa Kyela Livingstone, yote maji yanatokea Mlima Rungwe kwa uzuri wa hifadhi ya Mlima Rungwe ambao ni msitu uliohifadhiwa, ni mzuri, ni unavutiwa na hali ya hewa nzuri.
Sawa sawa. Livingstone. Yeah. Yanatoka Mlima Rungwe. Sawa. Sawa.
Tunawaambia wageni karibuni, mje mjionee.
Sawa sawa. Okay, viewers, this is my guide. He has given us an intro what we are going to see inside this forest. This is the way. So we are passing through this way deep inside this is national park. Hii ni hifadhi ya taifa, ili tukaone sasa vitu ambavyo vinapatikana huko.
Ndio ndani.
Okay, let us go and see.
Okay.
Okay, let us go.
Okay. Tulia kwanza.
Okay. Ngoja tuwachukulie kwanza na mazingira haya kwanza. I think you can see hifadhi ya mazingira asilia Mlima Rungwe Ilani. Nafikiri mnasoma usiingie msituni bila kibali, usianzishe moto, usiwinde, usikate miti. Jamani, usiingie bila ruhusa huko. Usikate mti, usichome. Onyo lingine hili hapa. Hili nalo ni tangazo. Nafikiri unaona hapa. Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, msitu wa hifadhi mazingira asilia Mlima Rungwe. So this is a national park for natural resources, natural features. But don't get inside the national park without permission.
Inavutiwa na hali ya hewa nzuri. Kama unavyojua hali ya Tukuyu jinsi ilivyokaa, na yeye inavutia vizuri.
Sawa sawa.
Tunawakaribisha wageni wote kwa ajili ya kuja kutembelea na kuangalia mandhari jinsi ilivyokaa.
Sawa sawa.
Sisi hapa tuna vivutio vingi kama nilivyoongea mara ya kwanza.
Sawa sawa.
Kuna vyanzo vya maji vya kutosha ambao wanahitaji za mikoa mingine iwafikie. Ni maji ambayo
Maji ya kutoka Mlima Rungwe yafike hadi mikoa mingine. Sawa sawa.
Ni maji ambayo hayatakiwi friji, yaani yamejiweka kama friji tu, safi ya baridi
Maji safi kabisa, yana ubaridi wa asili kabisa.
kama kawaida.
Sawa sawa.
Yaani ukitaka kutulia ndio miezi ambayo unajienjoy, unavutia, unakuja na wageni mbalimbali na hata rafiki na jamaa.
Sawa sawa.
Ukishachukua video unaangalia, unaonyesha. Karibu kututembelea.
Sawa sawa. Viewers, this is our reserve, Rungwe Mountain Natural Reserve. As you have heard my guide here, we are at the beginning of the reserve. Tuko mwanzoni mwa hifadhi, ndio tunaingia ndani. Nafikiri unaweza ukaona hii miti, vichaka, lakini hili sio lengo kuu. Lengo kuu tunataka tuwaoneshe vitu ambavyo mwongozaji amevitaja. Tuangalie kama kuna miti. Alafu nakumbuka siku ile kuna bwana aliniambia kwamba kuna kama ziwa, alisema kwamba kwa Kinyakyusa alisema sisi tunaitwaje? Akasema kwamba eti ndege wakipita juu si wanakufa.
Ndio.
Aliniambia yule bwana, akasema hata ukija utakuta kuna mizoga mingi tu ya tumbili.
Ndio.
Alisema kitu kama hicho.
Ndio.
Ni mbali kutoka hapa tulipo?
Ni mbali, ni kilomita ndefu sana.
Ni mbali.
Kuna volkano, kuna maporomoko.
Sawa sawa.
Unaona? Ndio vitu vingi ambavyo viko tayari.
Na watazamaji, mwanzo wa hii video wakati tunaanza niliwaambia kwamba huu ni mlima wa volcano. This is a volcanic mountain, but it is not active. This mountain is extinct. It is a kind of volcanic mountain which is dead. Ilishalipuka miaka ya zamani huko, lakini sasa hivi huu mlima hauna tena volcano, si ndio hivyo?
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo nafikiri Kuna maporomoko.
Maporomoko yapo. Unapopita unapandisha kempu ya kwanza Kandolo kempu, unapanda kidogo kama hatua ngapi, kushoto kwake ndio sehemu ya maporomoko.
Sawa sawa.
Unazidi kuvuta hatua tena kituo cha pili, kempu ya pili, unaikuta kulia, unaenda kwenye kabwawa.
Unaikuta bwawa.
Unapopita tena unaendelea kwenda mlimani, juu ya mlima
Hii si hiriki.
kama mfano kama iliki vile,
Kwa hiyo sio hiriki.
ila wanakula wanyama hapa si binadamu.
Okay. Kwa hiyo umesema kwenye hilo ziwa ambalo bwana aliniambia kwamba sijui ndege wanakufa juu, ni mbali kutoka hapa tulipo.
Ndio. Ni mbali.
Okay.
Ni mbali sana.
Ni mbali sana. Kwanza ngoja nikuulize. Huu mlima mtu akitaka afike mpaka kwenye piki juu kabisa inamchukua masaa mangapi?
Kwa mgeni kutegemea na afya ya mtu, jinsi unavyozidi kwenda kufuata mlima Rungwe kileleni, kama ni afya na kuruhusu, bila kutulia sehemu nyingi, vituo vingi, ni masaa 4
Masaa 4.
mpaka 5,
Masaa 4 mpaka 5.
mpaka 5 utafika kileleni.
Kwa hiyo maana yake ni mbali hasa.
4 hadi 5
Masaa 4 hadi 5.
ndio unafika kileleni, na inategemea na afya yako ikoje.
Inategemea na afya yako. Kwani
Ukipenda kuona vizuri au usione umbali sana, unaweza ukafika jioni, tunaweza kutembea, tunaangalia njiani, asubuhi tunawaia pale, tunaangalia sehemu zote vizuri.
Niliwasikia wenyeji walikuwa wanasema kwamba wenyewe miaka hiyo kabla haijafanya kuwa hifadhi hii, wanasema walikuwa wanaondoka saa 4 za usiku huko.
Ndio.
Usiku wa manane wanasema walikuwa wanalala huku katikati.
Nalala katikati, huwezi kulala pale kileleni, pana baridi. Maana pale ni nyasi tupu.
Asubuhi ndio wanakwenda mpaka kileleni.
Asubuhi ile saa 1 ya 12 ndio mnanyanyuka pale. Unaangalia mashariki utakuta magharibi kunaonekana, kaskazini kuna Mgumbulu mpaka nani Igoma.
Kwa hiyo ukiwa kule mlimani ni kwamba Mwakaleli unaiona
Unaiona upande wa kulia.
upande wa kulia huku, Ziwa Nyasa unaliona.
Ziwa Nyasa inaonekana upande wa kulia huo, upande wa magharibi.
Kuna mwingine akaniambia mpaka Usangu inaonekana bonde lile.
Bonde lile. Lakini sasa inaziba kidogo na ile Igoma kama maiko.
Ile milima ya Igoma ile. Sawa sawa.
Kule na mambo Isionje wapi kunaonekana namba 1 Ndaga moto humo. Unaona? Hapo unageuka tena unaangalia Tukuyu. Unaangalia Kiwira kote huko Ileje.
Sawa sawa.
Unaonyesha.
Jamani, bado tupo ndani ya hifadhi, tunaendelea kwenda tuone vivutio tunavyohitaji sisi, kwa sababu hii ni miti tu ambayo hata mtu ukiwa nyumbani kwako unaiona. Sasa kuna vitu ambavyo tunataka tuvione ili wewe mtazamaji hata siku moja upange safari kuja Mlima Rungwe. Kwa hiyo unaweza kuona ni mlima ambao una mimea ya asili kama unavyoona hivi. Mimea ya asili kabisa. Kuna hizi ndizi pori, si ndio?
Migomba pori ambao ni hii hapa, ambao ni mgomba pori.
Mgomba pori.
Chini na maji yake tunakutumia kama kuna sehemu umekwama maji na kama unakunywa. Chini yake kuna mizizi ambayo inasaidia ugonjwa. Ndio huu hapa, na wanyama wanatumia. Utakuta kuna mara wamekohoa
Kwa hiyo tukikata jani ili linatoa maji.
hii magamba.
Magamba yake haya.
Magamba yake ni maji ambayo unafika sehemu utakuta labda umeishiwa maji, unakata mgomba.
Unakata haya majani yake haya. Sawa sawa.
Unakata mgomba hiyo majani yake, unakamua, unakunywa, unaendelea na safari.
Endelea safari.
Ndio uzuri wa kuhifadhi ya msitu.
Sawa sawa. Jamani, nafikiri umeuona mgomba pori. Huo ni chanzo kizuri cha maji kama umestaki humu porini, maji yamekuishia, unakata majani yake hayo unakamua, unapata maji ya kunywa. So you cut these plantain leaves, then you squeeze and you get water to drink. So huge, so ulivyo mkubwa. Tofauti kabisa na Tofauti kabisa na mgomba wa kawaida. Ah, sawa sawa, kweli nimeona.
Unaona?
Yeah.
Yaani hapa tunabangua.
Kwa hiyo hapa, okay. Hapa maji mengi kabisa.
Tunabangua hii tunatoa isilete uchachafu.
Isilete uchachu.
Uchachu. Shaibangua hii.
Nataka nijaribishe kunywa tuone tunakunywaje hapa. Tunataka tupate maji. Tumekata hapa kwenye mgomba hapa, mgomba pori huu hapa. Nafikiri umeona, nafikiri mnaona maji yanavyotoka hapa.
Yaani hapa ndio unakamua hivi. Ile yenyewe haina maji sana.
Jamani, nafikiri mnaona. Hilo ni kama halina maji mengi, si ndio?
Ile haina maji sana.
Lakini kwa kuonyesha tu watazamaji, ngoja tufanye hivi. Nafikiri mnaona. Mnaona maji yanachuruzika kabisa. Na mtu unakunywa. Tena maji safi kabisa ya baridi.
Ya baridi ambayo ni tiba mojawapo.
Ni tiba.
Unaona?
Haya mabomba yamepitisha maji.
Ndio bomba hii hapa. Tumefika kwenye chanzo kipo hapa.
Sawa sawa. Okay. Tena maji safi, haina hata uchachu, maji safi kabisa.
Hayana hitilafu yoyote. Ndio faida ya hifadhi.
Jamani, lakini umeona faida moja wapo ni kama mlivyoona ule mgomba pale tumeukata na hili ni bomba limepasuka. Jamani, tunaendelea na tour yetu hifadhi ya Mlima Rungwe. Tupo njiani tunaendelea. But sorry my viewers, I mostly prefer to use Kiswahili because that is my national language, though I normally do code mixing so that even viewers from outside Tanzania, Europe, America and Asia can understand what I'm talking about.
Moja hapo unaona? Kuna nguruwe kama hizi, nguruwe pori zilivyo sembua sembua njia yake zinatokea hapa.
Kwa hiyo hii ni njia ya nguruwe pori.
Njia ya nguruwe inaingia hapa, inakula mimea nini ndio hifadhi. Na nani?
Inapita.
Inapita hapa.
Inaelekea hivi.
Inaingia huko. Kutoka huko tumia
Sawa sawa. Unaona hizi ni njia za kupita nguruwe pori. Tunasema wild pig.
Okay.
Hivi nguruwe pori na ngiri kuna tofauti gani? Wao tunasema warthog.
Okay, ni sawa.
Ni kitu kimoja.
Ni kitu kimoja ila tofauti kidogo.
Ngoja tuwaoneshe watazamaji kwanza hiki kitu hapa. Brederilla micrantha L name. Hii ina maana gani?
Hii ni mti.
Hapa ameandika elevation, maana hapa sasa tuko mita ngapi?
Elevation yani 1704.
Jamani, hapa tuko umbali wa mita 1704 kutoka usawa wa bahari, si ndio? This is our elevation. The altitude is 1704 meter. Na hii SPP Brederilla micrantha, hii ni botanical name ya huu mti, si ndio?
Okay, ndio.
So this is the botanical name of this tree.
Okay.
Brederilla micrantha. Local name Mnyampange.
Kwa
Kwa hiyo Kinyakyusa inaitwa Mnyampange. Kwa hiyo you can see hii ni Kinyampange Kinyakyusa, lakini jina la kitaalamu ni Brederilla micrantha.
Okay.
Tuko umbali wa mita 1704
Hiki hapa ndio chanzo kidogo ambacho ni faida ya kuhifadhi.
Hapa. Tunaweza tukaangalia. Okay. Okay, let us see this source of water. Hapa kuna chanzo cha maji hapa. Ah, okay. Hapa. Ah, sawa sawa. Okay. Haya maji yanatokea wapi sasa?
Haya maji yanatoka mferejini kule.
Yanafika yanaingia
hapa. Haya yanapumua, haya yanatoka.
Haya yanatoka. Kwa mfano tunakunywa bila kuchemsha ya maji ni salama kiasi gani? Tunakunywa bila kuchemsha.
Hata mwenyewe ukija hapa, ukiangalia ukiyashika tu hapa. Friji.
I say so cold, so cold. So this is the source of water. Haya maji ndio yanasambaa kwenda mpaka huko KK, si ndio?
Tukuyu, Makandana, Moto Katumba,
I say I will tell you this water, this area is full of water. You can see this is natural water. This water goes up to Tukuyu, Katumba, KK, Ushirika.
Ushirika mpaka Kyela Mlima.
Haya maji ni underground, yanatoka mlimani. Okay, basi tuendelee.
Ndio tunatoka kwenye chanzo hiki cha hifadhi, ndio tunapanda ndani ya hifadhi ya Mlima Rungwe.
Kwa hiyo hapa ndio tunaingia kabisa ndani ya hifadhi sasa.
Tushaingia tayari toka getini.
Tushaingia toka getini. Okay. Ila sema kwa mazingira hapa tulipo bado hakuna vivutio vingi sana, zaidi ni miti tu.
Kwa sababu
Yeah. Zaidi ni miti kama inavyoonekana. Okay. Hebu ngoja tukate kwanza hii video kwa sababu Kandolo tunafahamu alikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kipindi kile. Sasa sababu ya kuitwa hivyo.
Wakati huko mkoa wa Mbeya kabla
Ah, hivi aliwahi kuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya.
hajafariki alikuja, ndio tukazindua hapa, tulikuja naye
Okay. Kwa hiyo hapa tuko njia panda inaelekea basi Kandolo Camp, alafu na hii inaelekea Kileleni.
kwenda mlima Kandolo. Okay, Kileleni.
Wakati twende kwanza huku kwenye camp hii. Mkatufuata hii njia tukaione hii camp kwanza hapa. Jamani, huku ni msitu mnene, ni miti kama unavyoona. Tuko hifadhi ya Mlima Rungwe. Tuko hifadhi ya Mlima Rungwe. Okay. Sasa hapa tumefika camp ya Abbas Kandolo. Ah, ndo hapa. Okay. Sasa kwenye hizi kempu mtu anacho, yani ni kitu gani kinaweza kikamshawishi mtu kuja kwenye camp kama hii hapa?
Hapa kuna watu kama kawaida unavyoona hapa, wamekempu hapa, wakakaa hapa wakalala.
Okay.
Asubuhi ndio wakaamka wakaanza kufanya mambo yao, kuangalia utaratibu.
Okay.
Ni sehemu ambayo ni kempu ya kwanza hii,
Camp ya kwanza hii.
inaitwa Abbas Kandolo Camp Site. Ni sehemu ambayo ni mapumziko, imetulia. Mara pengine utakuta na wanyama au kipunji nini huwa waonekana mazingira kama haya hapa.
Mazingira kama haya kwenye miti huko. Jamani.
Wanakula, alafu na mti huu ni matunda ambao wanakula binadamu pamoja na wanyama.
Huu mti unaitwaje huu mti?
Umeandikwa hapa
Let us see this tree. Let us see its name. Its botanical name is Myrianthus horistis, horistiti, horistiti, Myrianthus horisti. Its family is Cecropia Molaceae. This reminds me when I was taking agriculture. For example, the family name of tomato, if I'm not mistaken, is Allium cepa. Onion is Lycopersicon concretum. So we mostly use these Greek names as botanical names, but the local name is called Mswisa.
kwa kilugha.
It's a tree which bears fruits, edible fruits. Human can eat its fruits, even animals. So we are at this camp of Abbas Kandolo campsite. Okay, let us carry on with your tour. Kwa hiyo siku nyingine ukija Mlima Rungwe, hii ni camp ya kwanza. So for you who is watching this video, whether you are in Europe or America and you are willing to visit Tanzania, make sure you visit Rungwe Mountain National Park. This is the first campsite. You will have a rest here. Take your water. You see, some people lit fire here. Kuna watu wanawasha moto hapa, walikuwa wanaota moto, si ndio? Okay. Okay, tuendelee.
Okay, haya ni matunda nayo ambao wanyama wanayatumia.
Haya.
Sasa ikachuma ikadondoka, alikosakosa juu, ndio wanatumia kama chakula.
Okay. Okay. Hata binadamu anakula hii.
Kwa hii binadamu anakula hai, Ndio naitafuta hapa siyaoni.
Haya hapa. Ila sio msimu wake.
Sio msimu yake yote hapa ilikuwa imedondoka. Ni matunda ambayo hata sokoni wanayauza. Yanakuwa na kicheche fulani hivi.
Yanaitwaje kwa Kiswahili?
Ni matunda kama sema tuungane kama nini?
Ile kama kokoa.
Kama kokoa vile. Si kokoa unachuma ile nani ile. Sasa inakuwa kama mviringo hivi fu.
Okay, andafana kama tope tope. Hata pale Kiwiro huo unauza sana.
Yanakuwa mekundu.
Yeah.
Ndio haya miti haya.
Kumbe ndo haya. See.
Huu hapa ni upande wa toilet.
Upande
Tunaelekea mambo ya toilet kama mtu
toilet, okay. Okay, let us see the toilet here. Kwa hiyo jamani, hifadhi imekamilika. Hapa ni campsite. There is a toilet here. Hapa kuna choo. Good toilet, modern toilet. Kwa hiyo mtu ukija huku, yeah.
Kwa hii hapa ya bado haijafanyiwa usafi.
Look our toilet. Yeah.
Upande wa huku watu wakiwa wengi, huku kumefungwa ile haijaja. Imejengwa kisasa.
Okay, kwa hiyo hapa ni ladies na gentlemen.
Okay.
Okay. Miundombinu mizuri. Kumbe mtu akija huku hakuna haja ya kucha.
Huwa panafanyiwa usafi kabisa. Ili ndio tuanze kufanya usafi kwa sababu budget haipangwa vizuri.
Na mwaka huu unajua ni mwaka wa kuna tukio kubwa la kitaifa, kwa hiyo bajeti kubwa inaenda huko. Kwa hiyo kwingine huku tusubirie mpaka kwanza mambo yakamilike mengine ya kitaifa.
Unaona? Atengamana. Haya, twende. Hii ni kempu.
Okay, let us take this way. Kwa hivi vilikuwa vimejengwa temporary, ndio nasema wanataka wajenge sasa nyumba za kudumu.
Hii tulivijenga, tulitengeneza na chini hapo ili mgeni akifika wakati akifuku maji asimguse chini kwenye godoro nini, tulikuwa tunatengeneza kama kitanda cha hapa, anaingia anatandika, tunamtandikia juu, analala juu.
Sawa sawa. Okay.
Mvua huku tunaezeka.
Sawa sawa.
Ili mvua nani. Sasa tuende kwenye mto,
Twende kwenye mto. Sawa sawa.
maana bomba nataka tufikirie hapo, tuweke hapa bomba.
Okay. Let us go and see the river there. So we are going to the river. Tunaelekea sasa kwenye mto kuona. Okay. Let me remind you, we are still in Rungwe National Park. Bado tupo hifadhi ya mlima Rungwe. Full of natural vegetation. Uoto wa asili kila kona ndio umejaa huku. This is my guide. Niko na guide wangu hapa. Okay.
Ndio mto
Na huu mto unaitwaje?
unaitwa Kalimba.
Karimba.
Ni mto ambao unatumia, kuna vyanzo vya maji walivyotega huko, intake nini kila kitu. Ndio maji yanatumika yako huko na yako ya mbele tena.
Kwa hiyo maji mengi tunayotumia kule pia wana
Toka KK yote ndio haya.
ndo haya. Mbona kama yanaonekana machache afu kule maji ni mengi sana.
Ni machache, kuna intake imetengenezwa sehemu. Ndio inakwenda kwenye matenki.
Kwa hiyo yanajikusanya pale.
Ukiona pale ofisini pale matenki yale ndio maji yanayotumia.
Ndo maji haya. Maji safi. Maana hapa kama yanapata ni uchafu, ni uchafu wa wanyama, si ndio?
Wanyama.
Ambao tunasema basi hata bakteria jinsi yanavyosafiri mwisho bakteria nao wanapotea potea huko. Kwa hiyo tumesema mto unaitwa Karimba.
Kalimba.
This mountain, this sorry, this river is called Karimba. It is a source of most, what can I say? Most all source of water are trapped from this river. Kwa hiyo maji mengi yamechukuliwa kutoka kwenye huu mto. Hii ni hifadhi ya mlima Rungwe jamani. Okay, tunaweza tukaendelea. Okay, let us go to another side. Guys, One among the advantages of Mount Rungwe is this what you see. Most of the areas are covered by shadow, so you will not be hit by sun, with an exception of small areas. But the whole area almost is covered by this natural vegetation. Kwa hiyo uzuri wa Mlima Rungwe ni kwamba maeneo mengi unakuwa kwenye kivuli muda wote, kwenye kivuli, kwa hiyo upigwe na jua. Kwa hiyo viewers,
Chukua picha hizi.
yeah, tumeshachukua.
Aha.
Ngoja, let me take a photo. Nishikie hapa hivi kwanza. Nichukulie picha huku, picha hapa. Alafu nitaomba unipiga picha kwa kutumia hii simu nikiwa nimekaa pale kwenye ile miti, kwenye viti vile pale.
Ni vipi?
Yeah.
Unabonyeza hapa?
Utabonyeza tu kioo tu hicho.
Okay.
Utabonyeza kioo tu ya.
Okay.
Hapo umeziba kamera. Yeah. Ungeshikia huku ndo hakuna kamera. Ameshikia huku. Shika tu hivi.
Hivi.
Yeah, mwanangu shika hivi.
Aha.
Yeah. Huko ndo hakuna kamera huko. Kwa hiyo yeah. We are now going to see waterfalls, but as well this is small road, this pathway takes us up to the peak of Mount Rungwe. But sorry, we are not going to reach the peak of Mount Rungwe because it's far away. It's approximately 5 to 4 to 5 hours to reach the peak. So at this time it is noon. Basically, we are late. We cannot reach that peak. When you are at that peak, you see all sides, all corner, four corners of Tanzania are seen from that peak of Mount Rungwe. So let us go to the waterfalls. Still my guide is forward there, is in front of me. Mwenyeji wangu yuko mbele yangu. Hawa ndio wataalamu ambao wanajua njia zote za mlima huu. Usipoangalia unaweza ukapotea kama huna mwenyeji. Lakini no doubt I showed you that notes that you are not allowed to enter inside. You are not allowed to enter inside the park without permission. But many years ago, people around this place used to come inside this peak, this park. Miaka ya nyuma wenyeji walikuwa wanakuja huku kabla hii haijawa hifadhi, si ndio ndugu? Yeah, walikuwa wanakuja huku kabla haijawa hifadhi, but now you have to pay so as to get a permission to enter inside the national park. Lakini kwa sasa hivi ni lazima ulipe na upate permission. Nafikiri kwa wale ambao mnaangalia angalia TBC, kuna vipande huwa wanarusha vinavyoonyesha mandhari ya mlima Rungwe. Sasa mimi nimeamua kuwaonesha picha kamili ya huku jinsi palivyo, kwamba mlima Rungwe uko hivi.
Hapa tuko katikati kabisa ya hifadhi ya Mlima Rungwe. We are in the midst of Mount Rungwe. Bila shaka sasa hivi tutakuwa kwenye mita 2000 na kitu, si ndio?
1000 na
Sababu kule mwanzoni ilikuwa 1900. Sasa hivi nafikiri hakuna kibao kinachotuonesha huko mita.
hivyo pande.
Okay. Okay, I will show you how far we are. I will show you the altitude at this place now. Kwa nitawaonyesha umbali kutoka usawa wa bahari tuko mita ngapi. Ni kwamba hata hewa imeanza kuwa nzito, so this means there is high compression of air. Kwa tayari hata hali ya hewa imeanza kuwa nzito, maana yake ni kwamba mgandamizo wa hewa umeanza kuwa mkubwa. I think you know to every, is it 100 meter you lose 0.6 centigrade of temperature as you ascend above. Kwa hiyo kwa mliosoma geography nafikiri unafahamu kwamba yale matunda ni haya hapa, si ndio? Yeah. Kwa mliosoma geography nafikiri mnafahamu kwamba kila unapotembea, unapopanda kwenda juu, kwenye kila mita 100 una lose 0.6. Okay. We are now going to Nkuka Waterfall.
Maporomoko.
Maporomoko sasa tunaelekea maporomoko ya Nkuka, nafikiri mnaona. Sasa hivi itakuwa saa ngapi sasa hivi? To see the time here. Look, it's 1:30 p.m. Saa 7:30. Na hiki njia kinaelekea wapi?
Moja kwa moja kileleni.
Moja kwa moja kileleni. So this goes to the peak. Unaweza kaona. Okay. Twende kwenye maporomoko. Lakini kama nilivyowaambia, anaongea na watazamaji kwamba faida mojawapo ya Mlima Rungwe ni kwamba ni kimvuli, kwa hiyo pigwi jua huko. Yeah. Ila nasikitika mpaka sasa hivi hatujaona mnyama hata mmoja. So I'm sorry, up to now we have not seen even a single animal. As my guide told you that there are many species of animals, from monkeys up to wild pig. Seems like they have gone to fetch food. Inawezekana wanyama nao wameenda kutafuta chakula saa hizi. Kwa hiyo jamani, mkiona huku ni misitu, misitu, misitu. Tupo katikati ya Mlima Rungwe. Kwa hiyo wewe popote pale ulipo jamani, tutembelee hifadhi zetu, tunachangia pia pato. Ukichanga hiyo 2000 ya kiingilio, serikali imepata kipato tayari hapa. The home of Rungwecebus Kipunji. I think you have read it. Okay, twende. Wewe fikiria Hakuna jua lakini mtu hadi una sweat. Viewers, we are going to Kipushi Waterfalls. Tunakwenda kwa maporomoko ya Kipushi. I with my guide here. Mimi na mwongozaji wangu hapa. Na hapa ni kweli tuko mlimani kwa sababu nikiangalia kule naona kama kuna bonde huko.
Nasikia kama ndege wanalia nini?
Hapo ng'ambo ya pili naona kama kuna mwanga. Hapo ni sehemu gani?
Wapi pale?
Yeah.
Huko kuna mashamba.
Kuna mashamba.
Uko wazi kwa mbele kidogo. Utaona mbele.
Kwa maana hiyo ni kwamba kilele sasa cha mlima kiko tupo huko tumepaacha njia ile.
Njia ile ni mbele. Unafika kempu ya pili, unafika kempu ya tatu, unafika ya nne, inaelekea kileleni.
Ndio naelekea kileleni huko. Maana yake hapa tunasema tupo kwenye safu. Hizi ni safu tu. Okay. Tunaendelea. Anaongea huku. Bado safari ya kuelekea kwenye maporomoko inaendelea. Sasa nimeshagundua kwa nini sasa hivi joto limekuwa kali, maana yake tunashuka tena bondeni. Kule kileleni nyie kwa mwaka mnaweza mkaenda mara ngapi?
Kwa mwaka inategemea na wageni na kundi linalofanya.
Yeah. Sawa sawa. Haya matunda huwa tunauziwa huko.
Ndio ule mti kwenye kempu.
Maana hivi limejivia limedondoka tu. Kumbe wanaotuuziwa wanakuja kuyaokota huko.
Kuna watu baadhi wamepanda nje.
Kuna watu wameyapanda.
Lakini kuna sehemu watu wanachimba ndani. Ndani ya hifadhi ni chakula cha wanyama. Natamani sana na ile na kama kuna nini? Naona kama miamba ile mawe
Okay, yeah, ile miamba pale. There are stones there. Miamba kwa. Kwa haya matunda yanapatikana kwa wingi sana. Ukienda pale Kiwira watu wanayauza.
Utaona wakati wake yanakuwa mengi na kama hapo ndio nakuta pale wengi.
Safari inaendelea kuelekea maporomoko ya maji.
Naam. Mchungaji.
Huku ni
Nzuri nzuri za huko. Na hata mama huyu tulikuwa naye huku.
Thick forest.
Akasema bwana tutafutie wateja, akasema tuko kupambana nao. Yaani watu bado. Bado mwaka mgumu. Changamoto.
Jamani, huu ni mlima Rungwe.
Sawa sawa.
Kwa hiyo
Bado.
nyingine, panga safari, njoo utembee huku, hali ya hewa nzuri tu, uoto wa asili huku mlimani. Kama vile mvua imekata siku nyingi sana eti. Inaonekana mvua imekatika siku nyingi huku.
Mwezi wa saba wa nane mwanzoni. Nashangaa leo wanyama kibakuli hata kimea.
Ndio nashangaa
Wamesafiri kidogo.
au wameenda kusaka chakula. Jamani, hatujabahatika kupata hata mnyama mmoja. Sasa nao sio wameenda kula, hatujui. Huyu anayepiga kelele ni ndege.
Kama ndege kama ile njiwa.
Bali tunapita, it's a local bridge, ni daraja la miti. Chini kuna kijito, sio kikubwa. Kwa hiyo unaweza kuona ndugu yangu anaendelea kumalizia. Yeah. Hapa chini kuna kimto. Mind you, this is Rungwe National Park. Huu ni hifadhi ya mlima Rungwe. Hii ni hifadhi ya mlima Rungwe. Jamani, tumetoka chini huko. Tumetoka chini huko. Pale daraja letu, kwa tumepanda hivi, tunaelekea huku sasa.
Milima na mabonde.
Na milima na mabonde kama tu ilivyo milima mingine. Kwa hiyo jamani, unaweza kuwa uko Mbeya hapo, unaumiza kichwa, wapi unaweza ukaamua kwenda kutembea siku za weekend, njoo huku Mlima Rungwe, hifadhi ya Mlima Rungwe. Nafikiri mmeona ile kempo pale, unakuja na mpenzi wako, mnakaa kwenye ile kempo pale, mnapata kinywaji chenu pale,
Kama unataka kulala kuna matenti.
muda wa kulala kuna matenti, mnalala. Kesho yake safari inaendelea.
Kama unataka kwenda Mlima Rungwe,
Utakwenda Mlima Rungwe,
unaenda Maporomoko,
hakuna shida.
unaenda Kisiga, unaenda Volkano, kuangalia vifunzi,
Kwenda huko volcano bado napo ni mbali sasa,
kileleni.
kileleni kabisa.
Kwa safari inanoga sana.
Kwa hiyo kwa tafsiri nyepesi tuseme kileleni ni safari ya siku nzima, utake usitake,
Kama ni siku nzima.
siku nzima.
Unaona nguruwe huko? Nguruwe pori wanatembea.
Ni nguruwe pori hao. Sawa sawa.
Sio ni siku nzima. Kama mmewahi, saa 8 mnateremka. Inategemeana na wewe umeridhika vipi na picha hiyo.
Mnateremka. Kwa hiyo maana yake inatakiwa kama ni kuondoka
Kama ni saa 11,
saa 11 za asubuhi, safari inaanza
11 pale mnafika saa 2:30 saa 3.
saa 2:30 saa 3.
Mna enjoy, mna kugeuka. Ni masaa matatu au mawili na nusu.
Kwa sababu kushuka
Inategemea na afya ya mtu jinsi.
kwa sababu wakati wa kurudi si ni mteremko tu. Kwa hiyo kurudi inachukua masaa kama mawili tu.
Matatu mawili.
Okay.
Kuna vijana wanakimbia.
Maana yake mida kama hii mnakuwa mpo njiani mnarudi sasa. Hii bado sijaridhika kwa sababu
Jaona nini?
hivi kuna dawa natumia tumia za kuharisha, ngoja nikija kutengamaa nitarudi mwezi wa 9 huku, angalau sasa Tufike mpaka huko kileleni. Tengeneze video nyingine. Jamani, tuwatembee taratibu kwa sababu hapa kuna mteremko. Jamani, haya ndio mandhari ya mlima Rungwe. Jamani, tuombe tena samani. Guide alisema tutaona wanyama huku, tutaona nguruwe pori, tutaona nyani, lakini sasa mpaka sasa hivi
Maana tulipo
hatujabahatika. Na kwenye hicho kiziwa ambacho ndege wanakufa juu, umesema ni mbali sana,
ni siku nzima.
ni siku nzima. Maanake mtu anapokuja huku inawezekana bebe na maji ya kunywa kabisa.
Maji, soda, ndazi, vyakula ambavyo havinunui
Vyakula ambavyo havichachi.
havichachi
Jamani, unapokuja huku hakikisha unabeba soft drinks, vyakula ambavyo haviharibiki. Make sure you carry foods which cannot easily be spoiled, because it's a one day journey till you reach the peak of Mount Rungwe. Kwa hiyo ni safari inatakiwa ujipange, chakula kiwepo, kwa sababu you can be
au aidha unaweza kama taarifa kama kufikiri wanakuja wanatupigia, sasa tukawaandalia huko kama jamani, mnahitaji na nini, wanaandika tunanunua hizo ni gharama zao watakazolipa.
Sawa sawa, okay. Sawa sawa.
Maji kutoka maporomoko.
Viewers, we are approaching to the waterfalls. Tunakaribia maporomoko ya maji. Kumbe hii miamba na huku ipo. Daraja lingine hapa. Ina maana hizi barabara mlitumia walizokuwa wanatumia wazawa na nyinyi mkaziendeleza hizo hizo, si ndio?
Na hiyo tumepangua tu wazao walikuwa wanapika tu
Kule.
hapo ilikuwa kempi ya site ya nani ile nani au WF.
Hawa WFP.
Lakini hapo nimepangua mwaka jana, nimetengeneza njia hii
Hapa. Kwa hiyo njia ilikuwa haipo. Mwaka jana ndio mkaitengeneza.
nikaitengeneza kwa ajili ya nini? Mtu akitoka huko anaangalia kama vifunzi humu ndani, wengine wanyama wapi,
Sawa sawa. Jamani, bado tupo Mlima Rungwe. Hii ndio njia zetu tunazopita huku.
anapita hapo yake.
Pale.
Sasa kuitengeneza hii kuleta ndio seti ya kidogo
Okay.
Hii ikawa ni shortcut.
Mtu anaingia huko na enjoy.
Sawa sawa.
Anaangalia vizuri. Hapo kwenye kitabu.
And look here. Ah, see. So beautiful. So wonderful. Guys, we are now to the waterfalls. See how beautiful it is. Ah, hayo maji kwa kule juu yanatokea sehemu gani kule juu?
Kwenye kempu ya pili juu tena.
Kwa kempu ya pili.
Mpaka kempu ya tatu. Kibao hapa. Sisi maporomoko.
Jamani, haya ndio maporomoko ya mto Mlima Rungwe.
Mkuka water
Yale pale yanatokea sehemu gani?
ya kwenye miamba ya mawe.
Kwenye miamba ya mawe. Sema ni vigumu kufika kule, si ndio?
Kule juu.
Oh. Lakini pale karibu mtu unaweza kusogea.
Pale nasogea, watu wanafika pale napiga picha.
Tunaweza tukaenda. Okay, tufike mpaka pale. Jamani, twende kwenye maporomoko hapo. Kwanza eneo lote ni mvuke hili. Ubaridi, ubaridi, ubaridi. Hizi. Jamani, njia sio rafiki. Kwa hiyo lazima kuwa makini. Njia sio rafiki. Okay.
Hakuna kutengeneza hata vitu vya kukaa nini.
Panatakiwa pepo na viti. Yes.
Muda mrefu natengeneza.
Jamani, unaweza mkaona haya maporomoko haya. Da. Na yana speed hata haya maporomoko yanaonekana. This is Mount Rungwe. Unaweza kaona maji mengine yanatokea kule juu. Kwa hiyo unaweza kaona maji yanatoka kule juu mpaka chini hapa. Kwa hiyo ukiona eneo lote hili. So guys, at my back here, these waterfalls, lakini naona maporomoko hapa nyuma yangu mpaka kuna maji yanafika mpaka huko. I say, haya maporomoko mtu pale maji sana, haya maji sana kuondoa kabisa. Yalivyo na speed, yalivyo na nguvu.
Sana.
Kwa hiyo kwa kule juu huwa mnafika kule juu.
Ukifika hapo juu sana. Ingia hivi juu unazunguka.
Nazunguka hivi.
Hiyo imetoka mbali kidogo.
Ndoka mbali.
Kwa kempu ya tatu.
Da. Yeah. Watazamaji, haya ni maporomoko ya Mlima Rungwe.
Kuka hiyo.
Nkuka. Haya ndio maporomoko ya Nkuka. Jamani, haya maporomoko yana nguvu. Najaribu kufikiria kwamba tukimweka mtu pale, sidhani kama anaweza akapona pale. Hapo lazima uondoke. Haya maji yana nguvu, sio kawaida.
Kijana wengine walikuwa naoga.
Walikuwa wanaoga hapa.
Nimekaa kwenye
Kwenye mti hapa. Ina maana anaoga na mvuke.
kusimama mchanga kwa
Kwa sababu haya maji huwezi kujua, mengine pia kuna mawe humo, si ndio? Jamani, unaweza kuona maporomoko yalivyo na nguvu haya. Maporomoko ya Nkuka, Mlima Rungwe.
Hebu tazama huko, tazama kulivyo kote huko. Umeona? Unaweza ukaona huko juu, tazama huko, tazama, unaweza ukaona, ona, ona, ona. Jamani, huu ni uumbaji wa Mungu. Nkuka, maporomoko yanapatikana Mlima Rungwe, Mlima Rungwe. Kwa hiyo jamani, niendelee kuwaomba hivi hapa tunaweza kuwa umbali kama wa mita ngapi kwa hapa tulipo, ila kidogo huko bondeni, si ndio? Huko bondeni. Lakini jamani, haya ni maporomoko ya Nkuka, Mlima Rungwe. Hapa tulipo hapa napata mvuke, napata maji, maji, maji yananifikia mpaka huko. Hebu tazama hii jiografia hii. Unaweza ukaona maji yanaloanisha mpaka huko. Kote huko panaloana kwa sababu ya haya maji. Maji yanafika mpaka huko. Da, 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 da. Hii eneo kwa kweli linapendeza, sio siri. Si mtu unakuja unafanya picnic hapa siku moja moja. Nilitaka nitoe maelezo hapa, lakini sasa sijui kama sauti itasikika. Naomba unichukue ikiwa na rekodi hivi hivi. Jamani, hapa nipo kwenye maporomoko ya Nkuka. Unaweza ukayaona ni maporomoko yana nguvu sio ya kawaida. Hapa ni Mlima Rungwe. Wewe popote pale ulipo, hebu jaribu kutembelea. Umeona mandhari yalivyo mazuri, tazama kunavutia. Kwa hiyo hebu njoo tembelea eneo kama hili, maporomoko haya. Masindezi hapa. Kama ni mara yako ya kwanza, usije ukasahau kusubscribe channel yetu, lakini kwa wale wa siku zote tuendelee kusambaza na kushare. Viewers, this is Masindezi. In case you are new here, don't forget to subscribe. And for returning viewers and subscribers, thank you so much. I really appreciate your support. This is Nkuka Waterfalls in Rungwe National Park. So wherever you are, whether in Tanzania, whether in Europe, whether America, try to visit this beautiful area. See the nature. See how God has created this area. Beautiful waterfalls, very strong. So let us keep watching. We are now coming back. Sasa tunaliacha eneo hili, tunaondoka, na wewe mwingine siku nyingine njoo tembelea eneo hili. Geukia kamera kule. Kwa hiyo jamani, nipe kamera. Jamani, huu ni uumbaji wa Mungu kama unavyoona. Tunaondoka eneo hili, tunarudi. Endelea kushangaa uumbaji wa Mungu kama unavyoona hapo. Beautiful environment, mazingira safi ya kuvutia. Unaweza ukaona hii miti ya asili ilivyo. Jamani, hapa ni Mlima Rungwe. Daraja letu hili hapa. This is our bridge. Tunaweza kupita mwanzoni. So viewers, Masindezi here. Make sure you subscribe to my channel. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hii na kutembelea page yangu, channel yangu, sio kwa sababu kusubscribe. Na kwa wale wa siku zote, thank you so much. I really appreciate your support. I am in the midst of Mount Rungwe. Nipo katikati ya mlima Rungwe. Niliplani kuwaonesha wanyama na vitu mbalimbali vinavyopatikana huko, lakini Worse enough, hatukubahatika kuona mnyama hata mmoja, lakini at least tumeona maporomoko. Maporomoko yapo chini huko. Huko ndo tumetoka, huko ndo kuna maporomoko. Huku ni uoto wa asili tu. Kwa hiyo Mlima Rungwe kama nilivyosema, utapita katikati ya msitu minene kama hivi. Jua ni vieneo vichache tu ambavyo vinakuwa na jua, lakini maeneo mengi yako vizuri tu, hakuna jua. Hali ya hewa safi, inapendeza, inavutia. Sasa ndugu, ndio tuongee mawili matatu hapa. Kwanza hapa, hii hifadhi rasmi ilianzishwa mwaka gani?
Kugunduliwa na WS ilianzishwa mwaka 1900, mwaka 2002.
Hii hifadhi ya Mlima Rungwe imeanzishwa mwaka 2002. Okay. Lakini kabla ya hapo, ina maana ilikuwa tu ni kama tu mapori ya kawaida, watu wanaingia wanavyotaka.
Ilikuwa free, ilikuwa chini ya halmashauri.
Ilikuwa chini ya halmashauri. Kwa mtu alikuwa anaingia free tu.
Okay.
Sasa ngoja, nyie kama wahusika huku, si ndio? Mnaotutembeza huku, ni changamoto gani kubwa ambazo mnakutana nazo huku porini?
Changamoto huko huwa changamoto, kwa mfano kama kiangazi saizi huwa inatokea bahati mbaya, utakuta watu wameingia njia za panya, wale wawindaji wanaweza
Hao tunaita poachers.
poachers. Ina maana wanaweza kafanya mambo yao huko, utakuta moto umeuwasha bila kuuzima, unaanza kuanza kuharibu mazingira ya Mlima Rungwe. Na pili utakuta labda kuna watu wameingia njia za panya, wameenda labda kufanya mambo yao huko, bahati mbaya wamechoma moto, wamesahau kuuzima, unaanza kuharibu mazingira.
Sawa sawa.
Ndio maana tuko ndani ya ulinzi mkali, inaendelea vizuri, ndio maana hata msitu umekaa vizuri, haujaharibika sana, ni mara chache sana.
Sawa sawa. Ya, nauona bado uoto wa asili kama hivi, hata watazamaji kama wanavyoona, bado misitu minene kama hivi, uoto wa asili, uoto wa asili kabisa,
Na hali ya hewa imekaa vizuri.
na hali ya hewa nzuri kabisa jamani, kama tulivyoona tokea huko, mnazo mkaona kote huko miti, uoto wa asili kabisa, uoto wa asili. Hali ya hewa hapa tunavuta safi safi, lakini ukiona kule hivi ni kama kuna moshi, sio moshi ule, ni mvuke, ni maporomoko yale tulikotoka huko. Kwa hiyo ule sio moshi, ni mvuke. Okay. Kwa mfano kwenye kazi yako wewe hii, ni changamoto gani kubwa ambayo umewahi kukumbana nayo huko?
Huku changamoto sana. Kuna ile
Yaani ambayo umewahi kukumbana nayo changamoto kubwa ukasema kweli hapa
hii mazingira kwa sababu hifadhi imesha ni mzito ya msitu imekaa vizuri. Kuna changamoto ya mazingira ambayo kuna ndani ya hifadhi kuna mambo ya mapepo tufanye, yaani ile kama mizimu ambayo imo ndani ya msitu kwenye
Mapepo. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba kuna mizimu huko.
kuna mahali ukiingia kama mabonde kama haya, ukiingia, ndio maana wanasema mpaka uwepo na guide mwenyeji. Unaweza ukaingia huko utakuta labda imetokea kama giza, sawa, huioni njia, huoni ulikotoka, lakini ndio maana wanaweka guide mwenyeji.
Ngoja, hizo story ni za kweli? Maana nimezisikia sikia kwamba unaweza ukaja huku ukajikuta ghafla umepotea, ukienda huku huoni njia, huku huoni njia, huku huoni njia.
Ni za kweli. Sawa sawa, ndio kuna mazingira ambayo tofauti.
Ni kweli?
Kwa mfano mabonde humu,
Kwa mfano kwenye mabonde huku. Okay.
unaweza ukaingia huku utakuta giza inakuja ghafla pap.
Giza inakuja ghafla.
Ndio maana nakwambia lazima uwe na mwenyeji guide.
Jamani, mnasikia viewers? My guide is telling me that actually there are some rituals around this forest. It can happen unexpectedly, being covered by darkness and you won't see the way, na hutaona njia. So I thought perhaps they were just jokes, but my guide here is telling me that this is real, this is true.
Kuna mtu tukio limewahi kumtokea kama hilo na nyinyi mkashuhudia kabisa?
Ipo.
Lipo.
Na wengi wamepotea.
Na wengi wamepotea.
Wengi wamepotea, kuingia mazingira sehemu unakuta umepotea. Huna chakula, huna nini. Haya, huyo ni njia. Hujamwona mwenyeji guide kukuelimisha moja mbili tatu mpaka muongozane naye ufike mahala unakohitaji ndio mrudi naye. Huwezi kumwacha mgeni peke yake au aingie peke yake. Lazima tuongozane.
Sasa ngoja, kama ni hivyo kwamba kuna mambo ya imani hizo, sasa nyie kama nyie, nyie mnakabiliana nazo vipi? Kwa sababu ni mambo ya kiimani sasa hayo sasa.
Sawa.
Sasa nyie mambo ya kiimani mnakabiliana, kwa sababu mambo ya kiimani pia yanakabiliwa kiimani imani.
Okay.
Sasa nyie mnakabiliana nayo vipi? Tofauti na mimi ambaye nimekuja nikiwa mweupe mweupe tu.
Sisi huwa sawa. Wote ni weupe, ila tunajua mazingira jinsi yalivyokaa. Kwa mfano, ukiona kama hapo tumetembea, hata kama tukiwa na wewe hapa ikitokea giza nini, inabidi tusimame, tusiendelee na safari, tukae. Baada ya muda fulani ile giza inatoka. Ndio tutaanza kuiona.
Kwanza kuniambia kumbe inaweza katokea pakatokea giza kama wewe huna mwenyeji, hujui, wewe ukakomaa kutembea, unapotelea kwenye hilo giza.
Hujui, huna mwenyeji. Unapotea. Sijui ataka kupeleka nani.
Jamani, umesikia kwamba humu kwenye huu msitu, hii hifadhi ya Mlima Rungwe kama anavyosema, panaweza yani kuna mambo ya maajabu ajabu, sijui tuseme ni mambo ya kishirikina, mambo ya kishetani shetani, sijui ni mambo ya mizimu. Anasema inaweza kutokea ukakuta ghafla giza limekuzunguka, na anasema hajui giza linaweza kukupeleka wapi, na kuna watu tayari wamepotea, walirudi au walikufa, walipotea moja kwa moja.
Walipotea moja kwa moja.
Jamani, unasikia? Kwa hiyo jamani, sio mambo ya mzaha haya. Kwa hiyo siku nyingine usije ukasema uje tu kimya kimya hapa, hebu jaribu kuwaona wenyeji kama hivi. Unajikuta mtu tumekupoteza hapa, umeondoka hivyo. Okay jamani, tuendelee kutazama channel ya Masindezi, usije ukasahau kusubscribe. Sisi ndo tunarudi hivi, niko na mwenyeji wangu hapa, tumeona maporomoko, sasa ndo tunarudi hivyo. Lakini kumbuka kama alivyosema jamani, kuna mashetani humu, kuna mizimu humu. Kwa hiyo take care, usije peke yako humu, utapotea humu, tutakupoteza. Okay ndugu, sisi tuendelee.
Na mbele yetu wewe unaona kama matunda hayo mbele, kwenye mti mkubwa huo.
Ule pale yale ya.
Yale.
Okay,
Hiyo ni binadamu huwa anatumia pamoja na wanyama waliomo.
haya ni matunda yanaliwa,
Analiwa ndio chakula cha wanyama ndani.
ninaweza nikala au hayajaiva.
Yakiiva nakula, lakini sasa ina utomvu.
Sasa hivi na utomvu.
Mabichi.
Okay,
Yakiiva inakuwa mekundu.
ndio maana msimu wake wa kuiva bado. Sasa huku kama watu walikuwa wanachoma mkaa, walikuwa wanausafisha vipi huo mkaa
Wanabeba kichwani.
kichwani kutoa huku? Kwa sababu ni kazi kutoa mkaa huku mpaka uje ufikishe huko. Ingawa miti ya asili kweli ipo ya kuchoma mkaa ipo, na ina maana ndo kuna mwaka fulani niliwahi kuona huko mlimani kule penyewe kabisa kule kwenye piki palikuwa panawaka moto usiku, watu wao wanachoma mlima.
Ndio hiyo nasema nani? Mapambano hayo hayo. Hata mtu labda alikuwa anawinda huko. Au alikuwa analima asali kama ikuta. Wale moto kidondoka kwenye sakafu kama hivi, majani yanakauka, unadaka haraka.
Sawa sawa, na kuuzima inakuwa tena kazi sasa.
Umeona? Inakuwa kazi. Kuna changamoto tunapambana nazo kiangazi.
Jamani, tumetoka huko na pia mnaona kwa chini huko, unaweza kuona ndugu yangu hapa anaonekana kichwa tu. Kwa hiyo tumetoka huko tunakwenda hivi, napandisha huu mlima. Ngoja nifike hapa juu niwape tena video nzuri ya huko tunakotoka. I say. Kwa hiyo jamani, tumetoka huko, chini. Hapa napo naona kuna bonde sasa.
Huku chini miti minene. Huyu ni mnyama au?
Ni majani yanapita yanaondoka.
Sasa ngoja, ukienda hifadhi zingine rangers wanakuwa na silaha za moto. Sasa nyie huku umekutana na pocha huku, wapo unapanga na yule pocha, huwezi kujua anakuwa amejihami vipi. Pocha yeye mwenyewe anayekuja kuenda huku wanyama, kwa mfano ukienda kule Ruaha, pocha wa kule wanakuwa mpaka na bunduki, kwa sababu wanakwenda kuenda tembo, nyati na wanyama wengine wengine. Sasa kwa huku tumesema ndo hao kuja hapa kuinda nguruwe, si ndio? Ambao kwa mfano mkimkamata mnamfanya nini?
Huyo mtu tunamkamata, tunamhoji kama kawaida, una kibali? Hamna, umeingiaje? Kama mazingira yote haya na vibao vimewekwa na sheria unaifahamu kila Mtanzania. Tunamleta kwenye usalama,
Sawa sawa.
tunampeleka kwa mwenyekiti wa kitongoji. Ikishindikana kwa mtendaji, ikishindikana tunapeleka polisi ili alete kwenye usalama.
Okay. Sasa kwa mfano nyie sasa, wewe mwenyewe usalama wako hapa unakuwaje? Umekutana na mtu kama huyo, kwa sababu anaweza asikubali hivi hivi, kwa sababu anajua pengine akienda huko yanaweza kuwa makubwa zaidi, anaweza akajaribu labda kupambana na watu kukudhuru.
Okay.
Sasa
Ukiona watu kama hao, na unapokuja huku sio usije peke yako, mnakuwa wengi.
Okay. Mnakuwa wengi.
Kwa sababu hiyo ni changamoto ambayo unaweza ukavamiwa, hujui wao wako wangapi, wameshika silaha gani, unaona?
Yeah.
Lakini sisi na nyinyi mkiwa wangapi wengi, mmoja anaweza kaje akajisave kwenye simu, waje watusaidia na wenzetu.
Sawa sawa.
Ili angalau unapambana na mmoja, hata wakimbia wengine, lakini mmoja atatolea ushahidi.
Okay.
Ndio tunajua changamoto za huko.
Kwa sababu naongea hayo ni kwamba huu ni msitu mnene, mtu anaweza akakushambulia maiti akatelekeza tu huko. Sasa waje mpaka watu wagundue kwamba mtu amekufa huku
Wakati umeonekana nyumbani,
na msitu ni mnene huu,
huwezi kukuta wali chakula cha wanyama.
itakuwa ni chakula cha wanyama tu. Aisee, kumbe.
Kwa mambo ya changamoto ya huko.
Lakini pengine nafikiri kinachosaidia ni kwamba hifadhi hii bado haina, yani haina wanyama wakubwa
Haina wanyama wakubwa kama tembo ambao mtu anaweza kaja na bunduki.
ya kwa mfano majangili kuja na bunduki nini ya. Kwa hiyo wengi ni wanakuja kukamata vinguruwe, si digidigi hawa ya, ambao nakuta haina madhara makubwa kijamii na kitaifa kama mtu anapoenda kuua tembo, sababu yule tembo mzungu anatoka leo kuja kuangalia tembo na analipa dola.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa.
Sasa wewe ukimuua tembo, hapana.
Umehujumu uchumi wa
Na ndio maana kesi zinaitwa uhujumu uchumi, sababu hapo umehujumu uchumi. Kwa sababu nimeuliza hivyo, kuna ndugu yangu mmoja anafanya kazi TANAPA.
Wapi?
Anafanya kazi TANAPA. By that time alikuwa Serengeti. Pita hapa tutafute mua hapa.
Tafuta mguu.
Ndio tafutie mua mzuri laini kabisa. Hapa jamani,
Njoo huku bwana, hao wanaweka.
tupo kijijini bado, tunatoka sasa mlimani. Tutapita hapa tuangalie mua. This is how we live. Haya ndo mazingira yetu. Can see kuna miwa hapa. Kwa sasa njaa zinauma hapa. Tuongeze sukari mwilini hapa. Tuangalizie angalau mua mzuri. Huku bwana nimekupenda, kumetulia sana huku. Viewers, let us look for sugar cane here so as we can add glucose. Sababu leo nataka nifanye zoezi, nataka ni test kwamba kwa mguu nitatumia mwendo kiasi gani mpaka nifike.
Wewe uko wapi?
Wewe njoo. Let me call this lady here. Wewe yuko wapi? Njoo, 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 njoo. Tunataka mua mzuri afu na nyongeza, si ndio? Ah, njoo tuonyeshe. Au tuchague si wenyewe. Hebu angalia mua mzuri. Umesema hii ni migumu?
Hiyo migumu. Naona kama huo hapa.
Mbona naona kama hii ndio kama laini.
Ni mlaini sana. Au unaupenda?
Naona kama huwa laini. Ngoja tuangalie huu hapa kwanza kama ni.
Tukate huu.
Yeah, kata huu. Ngoja tupate mua hapa. Tuongeze glucose mwilini. Alafu wanyongeza, we njoo. Wanyongeza uko wapi? Eh? Unatoa na nyongeza wewe. Mua wanyongeza uko wapi? Baba alikwambia usitoe nyongeza?
Walisema walisema wage.
Eh? Walisema?
Wage.
Uwage? Uwage ndio nini?
Wage wa nyongeza.
Huyu mtoto anamaanisha nini?
Umesema tukate wa nyongeza?
Ah. Sasa sijamuelewa, anasema uwage sasa.
Sasa.
Eh.
Kiswahili kuna nini?
Simona una maji.
Ah, ndio nipate na.
Jamani, ngoja tukate na mwingine hapo nyongeza. Tuna tunakula mua hapa angalau tuongeze. Tena laini sana. Labda tu kama utakuwa hauna sukari. Wewe unaitwa nani jina lako?
Nesta.
Nesta. Unasoma darasa ngapi?
La. Nimeishia hapa.
Unaishia la tatu?
Ndio.
Kwa hiyo unafanya nini?
Nalima.
Unalima?
Eh.
Ndogo, na unaona kituko hicho? Kwa nini ukaishia la tatu ukaamua kulima?
Acha.
Eh? Hamna kitu?
Ndio.
Kwa hiyo unataka uolewe? Sasa mwambie baba akupeleke shule, umesikia?
Ndio.
Guys, we are moving. Jamani, tumepata mua. Tunaondoka hapo. Mtoto akawa ananichekesha hapo, anasema ameachia la tatu. She has dropped out of school at standard 3 and she is engaging in agriculture. I say so fascinating. Okay guys, keep watching our videos. I'm now going back. This is Masindezi. I have returned back from, you cannot see it, from the mountain. So I'm going back home. I picked this sugar cane so that I can add sugar in my body. So I'm going back. Masindezi here. Don't forget to subscribe in case you are new here. For returning subscribers and viewers, thank you so much. I really appreciate your support. Okay, have a nice day.